تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا وسلموا على محمد.
Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabi ulaika jundullah ala inna jundana humul ghalibun. Amma ba'd, fa ayuha almuslimuna walmuslimat, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia rahma mwalimu wetu mwombezi wetu ala Rasulillah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Mafanikio ya mwanadamu katika maisha haya mafupi na kuelekea katika maisha ya kudumu yamo katika ucha Mungu, na hasara ya mwanadamu kuanzia katika maisha haya na maisha yajayo yatokana na mwanadamu kuishi kinyume anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu, anwani ya hutuba ya leo itakuwa na kichwa cha habari kisemacho tusiyarudie makosa tuliyofanya katika mwaka uliopita. Ndugu Waislamu na ambao si Waislamu, katika mwaka uliopita tulipitiwa na mambo mengi, tulizukiwa na mambo mengi, na mengi katika mambo ambayo yalitupitia katika mwaka uliopita yalikuwa ya machungu zaidi kuliko na furaha. Na ukiangalia haya machungu ambayo tumeyapitia kwa asilimia kubwa ni chumo ambalo limetokana na mikono yetu sisi wenyewe. Sasa hivi twende vizuri na tuandike historia mzuri na mwaka mwingine ni vizuri tukadurusu makosa yetu, mapungufu yetu, wapi tumetengaa, wapi tumefanya vizuri na wapi tumefanya vibaya. Ndio Waislamu na ambao si Waislamu, katika mwaka uliopita tulipitiwa na mambo mengi. Katika mwaka uliopita tulipata misiba mingi iliyotokana na maradhi ambayo yaliitikisa sayari hii. Maradhi haya yalichukua wapendwa wetu wengi, lakini dunia hii nayo ikashuhudia kwa macho yake kupotea kwa nguvu kazi. Nguvu kazi kubwa ilipotea baharini, vijana na wakubwa wao wanatafuta maisha, wakivuka bahari kwenda kutafuta maisha Ulaya, wakaangamia. Huo ni mwaka ambao uliopita. Lakini vile vile katika mwaka ambao uliopita tulishuhudia vile vile watu wakipoteza maisha yao kwa kuuawa. Kwa nini? Kutokana na imani za kishirikina ambayo hawakutakiwa kuuawa mpaka pale ushahidi uwepo. Lakini katika vile vile mwaka huu uliopita tulishuhudia watu wakijinyonga wenyewe, wakijitoa roho wenyewe kutokana na sababu nyingi ziwepo za ugumu wa maisha, ambao hawakupaswa hawa kujinyonga kutokana na sababu hizo. Lakini tulishuhudia katika mwaka uliopita watu wakiishi katika mazingira ambayo sio, waliishi wakiishi na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo ni tatizo la akili ambao watu hawa katika mwaka uliopita hawakutakiwa kuwa na hali hiyo. Lakini tulishuhudia katika mwaka uliopita ndoa nyingi zikivunjika tena kwa muda mfupi, ambazo ndoa hizi hazikutakiwa kuvunjika na sio malengo yake. Lakini tulishuhudia katika mwaka uliopita watu wengi wakiishi na msononeko, wakilalamikia ukosefu wa ajira, na swala la ajira lilikuwa ni jambo kubwa, ni jambo la kidunia. Wakiishi wakilalama, wamesoma hawana ajira, lakini wakiishi katika umaskini wa kutupwa ambao hawakutakiwa kuishi katika hali hiyo. Sasa na mengine ambayo imekuwa ni kichefuchefu, imekuwa ni mambo maovu ambayo hayatakiwi hata kuyasikia tena, ni katika mambo ambayo yamegonga katika vichwa vya habari, kulawitiwa, kubakwa watoto kwa kila muda katika maeneo tofauti, ni mambo ambayo katika mwaka uliopita yamekuwepo sana, ambayo hawakutakiwa kuwepo. Waislamu na ambao Waislamu, ili tuingie vizuri katika mwaka huu, lazima tuwe na majibu, na majibu ya matatizo yote yapo ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhana, ndani ya Qur'ani al-Karim. Waislamu, katika hutuba hii itajieleza, itatoa majawabu. Qur'ani ndio jawabu la matatizo ya watu wote, yawe ya kiuchumi, yawe ya kimaadili, yawe ya kisiasa. Majawabu ya matatizo yote yamo ndani ya Qur'ani al-Karim. Ndio Waislamu hatuwezi kujiweka mbali na Qur'ani hii. Qur'ani ndio mwongozo wa mwanadamu. Ndio Waislamu, twende katika alajo, falnadhhabu ila alaji, twende katika tiba baada ya kuonyesha maisha tuliyoishi ambayo sio. Tutatibu vipi matatizo haya ambayo ulimwengu umeshashindwa? Hausemi kwamba ulimwengu umeshindwa. Matatizo ambayo yameusibu dunia, dunia imeshindwa, lakini bado Qur'ani na jawabu lake. Sasa jawabu lake ni hili, tunalipeleka kwa kila sehemu ili watu wapate majawabu ya matatizo haya. Majawabu yapo, falnadhhab, twendeni katika majawabu ya matatizo haya. Twendeni katika swala la kwanza ambalo linasumbua la ukosefu wa ajira na watu kuishi katika umaskini wa kutupwa. Mailajoho, nini tiba yake? Tungependa watu ambao wapo katika hutuba hii wawe makini, badala ya kulala. Msikiti siku ya Ijumaa na siku nyingine si sehemu ya kulala, ni sehemu ya kusikiliza hutuba, kujua kitu ambacho kitakusaidia wewe. Utaambukiza watu wengine usingizi huo. Waislamu na ambao sio Waislamu, tiba ya ukosefu wa ajira na watu kuishi katika umaskini wa kutupwa ni kwa sababu hatujatumia rasilimali zetu. Ziko sababu nyingi, yako majawabu mengi, lakini majawabu ambayo yapo, jambo linasababisha la ukosefu wa ajira na watu kuishi katika umaskini wa kutupwa linatokana kuto kutumia rasilimali zetu, na rasilimali zetu ni nyingi, na hasa katika bara hili la Afrika Rasilimali bado hazijaguswa, pamoja na kuchukuliwa na watawala waliopita wa Kiingereza na Wajerumani, wakafuja mali zetu na wakawatendea madhara wazee wetu, na wakakiri kwamba wamefanya makosa. Bado Afrika ina neema zimejaa, lakini watu wake wamelala usingizi. Swala kuondokana ajira, tutumie rasilimali. Rasilimali ya kwanza ni kutumia rasilimali watu. Watu. Afrika ina watu wengi na watu wake wengi ni vijana. Tutumie rasilimali hii, tuwatumie watu wetu hawa. Lakini tuwatumia vipi? Hawa vijana wanafanya kazi nyingi sana, lakini kazi wanazofanya si za kitaalamu, lakini wanaweza kuendesha maisha yao. Sasa tukiwatengeneza hawa, tukiwasomesha vijana hawa, watu wetu, tukiwasomesha vizuri, hawa watakuwa matajiri, hawa watakuwa wawekezaji wakubwa, hawa watajiajiri na wataajiri watu wengine. Tutakuwa na matajiri wengi. Huu unyonge ambao mnauona, tukiwasomesha watu wetu hawa, hawa watatoka katika kazi hizi za kubangaiza, watakuwa ni matajiri. Hatakuwa hatuna sababu tena kuhangaika na watu wengine. Uwekezaji upo katika wanadamu. Tuwatumie vijana wetu hawa waondokane na unyonge huu wa kuhangaika, wanatafuta pesa ya kula. Hii ndio rasilimali ya kwanza, tuitumie hii katika mwaka huu, tutupie macho haya, na nina imani khutba hii itakuwa inasomwa katika ulimwengu, maeneo kadha ya ulimwengu, kwa wale wenye kuwa na masikio ya kusikia na macho ya kuona, waifanyie kazi kukomboa watu wao. Watu wao wanateseka hawa. Hatukuwa na sababu ya kusikia watu wamezama kwa kutafuta maisha. Maisha yako Afrika. Waislamu katika hawa vijana wana vipaji. Ndani ya vichwa vya vijana hawa kuna vipaji. Tuvitumie vipaji hivi, tutokane na hali hizi. Waislamu katika eneo jingine ambalo atakuwa tulitumie kwa maslaha ya watu wetu, tutumie rasilimali nyingine ambazo tumepewa. Kwa mfano sisi tunakaa Kigamboni, tuna rasilimali, tuzitumie vizuri, tufaidike. Tunaokaa hapa sisi tunakaa kwenye ukanda wa bahari, tuitumie bahari vizuri, tutumie madini ambayo yapo. Tuna simenti, tuna mambo mengi sisi. Hatukuwa na sababu mji huu ukawa mji wa mfano, tutumie hiyo. Tuna dhahabu, tuna almasi, kuna petroli, kuna madini. Haya ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sakhara, amevidhalilisha kwa matumizi ya wanadamu, sio kwa watu maalum. Hii vitu sio kwa watu maalum, kwa kwamba watu wengine watumie rasilimali, wengine wabaki na umaskini wao. La, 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 rasilimali hii zitumike kwa maslaha ya watu wake. Twendeni tutumie rasilimali hizi. Ninachoshauri baada kufanya tafiti za ndani na kuangalia, tuna neema nyingi katika dunia hii. Tuna ardhi ambayo hatujaitumia. Nieleze katika nchi ambayo iko vitani, Ukraine ina square kilomita 700,000, 300,000, 603,628, 603,600 na 603,628 ndiyo kilomita yao ya ardhi. Tanzania je, ya kwetu? Nitakufahamisheni, tuna square kilomita 945,037, 945,087. Afrika yote kwa ujumla wake, ndio msikie hii Afrika.
Wanasema Afrika ina square kilomita 30,370,000. Ukraine ni ndogo kwa Tanzania. Ukraine inailisha dunia. Ukraine kwa Tanzania, Tanzania ni kubwa, lakini Ukraine inailisha dunia. Na ndio maana viongozi wa Afrika kwa kutotumia rasilimali zao wameenda kupiga magoti kule, bwana tuletee chakula. Wakamwomba Vladimir Putin, rais wa Urusi, bwana wewe mnapambana, lakini hebu ruhusu tupate chakula. Ukraine ya kuweza kutulisha sisi. Afrika ina uwezo wa kulisha dunia nzima, tena ni eneo tu la Afrika ya kuweza kuilisha dunia. Tutumie ardhi zetu kulisha watu wetu, tuache kuwadanganya watu wetu. Kama Ukraine inailisha dunia, fama baluna, kwa nini Afrika isitoke katika ombaomba? Itaacha lini kuombaomba? Tutumie ardhi, ardhi yetu. Tuna ardhi nyingi, tena ni rafiki kwa kilimo. Tukitumia ardhi vizuri, hizi nyingine madini, dhahabu acheni, hivi vingine acheni kwa vizazi vingine. Hii ardhi tu tukiilima vizuri, na mvua mnaziona hizi, tukiitumia vizuri, hatuna sababu ya kuingia kwenye ombaomba sisi Waislamu. Twende tuangalie China. China katika zama za Mao Zedong ilikuwa haina usemi katika ulimwengu. Usemi ulikuwa upande mbili zile. China ilikuwa iko gizani, lakini walifika sehemu wakajiuliza, ila mata, mpaka lini tutakuwa si wasindikizaji wa duniani? Na wao wakatumia watu wao na wataalamu wao. China imetoka katika ulimwengu. China ni taifa ambalo lina nguvu na lina msaada katika ulimwengu na halina madini kama sisi Afrika. Maana yake uwekezaji wake mkubwa kwa Afrika. Kwa nini Afrika isitoke kuwa zaidi ya China? Ikatoka ikaonyesha makucha yake Afrika kwamba inaweza. Haiwezekani muwe na dhahabu na almasi na petroli na ardhi mubaki maskini. Afrika ina uwezo huo, itoke sasa. Kama China waweza, sisi tunaweza zaidi, kwa sababu tuna rasilimali. Ndio Islam, tunaishi katika ulimwengu muda mfupi, hatuna sababu tukaendelea na shida ambazo za maksudi, tutoke tena katika hali hizi. Ndio Waislamu na ambao si Waislamu, katika eneo jingine ambalo tunatakiwa tulitumie katika mwaka huu ambao tumeingia nao, tuwatumie matajiri. Almal wal ilmi, ulimwengu unaongozwa na elimu na mali. Tuwatumie matajiri hawa. Baada ya kuwatumia hawa matajiri wetu katika uwekezaji wa mpira tu, tuwaonyeshe hawa maji haya, ardhi haya, tukiwaambia hayo njaa hamna. Matajiri wetu hatuna sababu hata kuchukua matajiri wa nje, matajiri wa ndani tu. Tukiwaambia njaa hatuitaki, njaa itakuwa ipo. Bakhresa, kenda hapa, ndugu yetu huyu, kaka yetu huyu hapa Bagamoyo, kiwanda cha sukari hapa. Hatuna sababu ni kukaa na matajiri hawa. Tunao matajiri wa ndani na wa nje, kuambia njaa hatuitaki, maji yapo, ardhi ipo. Hatuna sababu sisi kuwa wazalishaji wakubwa na kushindana katika masoko ya kimataifa. Tunao ushindani huo, tuache mambo ya bla bla, tuwe na huruma na watu wetu. Ndio Waislamu, nahusia nafsi yangu na nyinyi, tuacha Mungu, tuishi katika ulimwengu huu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kila mtu masulia katika kuishi kwake katika ulimwengu huu. Unatakiwa unapoona umebanwa na hali, Mwenyezi Mungu anakutaka uende kwingine.
Ardhi ya Mwenyezi Mungu wasa. Ukiona umebanwa, kimbia kwenye ardhi. Kimbilio la mwanadamu, ukibanwa kimbia kwenye ardhi. Kwa nini tusitumie ardhi yetu hii? Tusitumie madini yetu hii, tusitumie dhahabu zetu hizi kuondoshea shida watu wetu, kuliko kusikia siku zote watu wamezama baharini. Waislamu, katika maeneo mengine ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi na tupambane nayo, kuhakikishe kwamba haya majambo ya unyanyasaji tunayamaliza. Waislamu, katika maeneo mengi ambayo asilimia ya watu wake ni Waislamu, kuna matendo yanafanyika na vyombo vya habari siku hizi, mpaka unafika sehemu hutaki kusikiliza, kaba kwa huyu kaulawitiwa huyu, ila mata, mpaka lini? Mpaka lini? Dawa yake tutaeleza hapa leo. Tunaeleza umaskini waondoke na matatizo ya unyanyasaji yaondoke, lakini kwanza tuelezane maasbab, nini sababu za watoto kulawitiwa na kubakwa? Maasbabu ho, tulipoacha utamaduni wetu tukakumbatia tamaduni za watu wengine ambao hawana maadili, ndio tulipotoka. Tulipoacha utamaduni wetu, maana sio tuna utamaduni na watu wengine wa utamaduni. Kuna watu wengine utamaduni wao ndoa za jinsia moja ni utamaduni wao, mwanamke kwa mwanamke ndio utamaduni wao, mwanamume kwa mwanamume ni utamaduni wao. Sasa hawa watu tuambie kwa sauti ya pamoja, kama alivyosema Rais wa Uganda Museveni, lakum dinukum waliya din, mna dini yenu, tuna dini yetu. Sisi hatuwezi kukubaliana kuona watu wanawitiana la la la, alaysa hadha. Na kama ni misaada, hatuna haja misaada. Tuna madini, tuna dhahabu, tuna almasi, tuna petroli. Hatuna sababu ya kuwa nyonge kwa misaada yao tena yenye riba. La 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 la. Afrika ifike sehemu itoe semi kama alivyosema Museveni. Tumetawaliwa muda mrefu, hatuwezi kuharibu maadili yetu. Maadili, tulipoacha maadili yetu katika miaka 50 na 60 huko, ukifanya makosa kifamilia unaitwa, unaonywa, bwana, jambo fulani hatulitaki. Lakini ukiendelea kulifanya jambo hili unaadabishwa. Haijalishi umeoa au vipi, unatoa adabu na familia. Ndio ilivyokuwa matamaduni wetu. Kwa nini tuache utamaduni wetu ambao tumeuzoea? Waislamu katika maeneo mengine ambayo tuweke mikakati ya kupambana nayo kwa nguvu zote, ni swala la kuwapoteza watu wetu, kuwaharibu watu wetu, kuingia katika vitu ambavyo vina madhara. Ndio Waislamu, pombe, kamari, kuabudu masanamu. Innama alkhamru walmaisir walansab walazlam rijsun min amali shaitan, 5:90. Innama alkhamr, pombe, walmaisir na kamari, walansab na kuabudu masanamu, walazlam na kupiga ramli, rijsun ni uchafu. Hii vitu vielezwa hii 1 2 3 4, hii vitu ni uchafu. Anayesema hayo nani? Ni Mungu Subhana. Sasa uchafu maana yake nini? Mtu mkukaa kwenye uchafu anakuwa msafi? Baba mlevi, mama mlevi, mtoto mlevi, nini sasa? Mafish haga. Akaeleza Mwenyezi Mungu, fajtanibuhu, innama alkhamru walmaisar walansab walazlam rijsun, ni uchafu, min amali shaitan, ni katika matendo ya shetani hayo. Sasa Mungu hakutaka amalizie, akaeleza ilajoho, dawa yake, fajtanibuhu, jiepusheni na hayo na vitu hivyo, jiepusheni nayo, laalakum tuflihun, mfanikiwe. Jamii yote ambayo inataka ifanikiwe iwe na watu safi, madaktari safi, mainjinia safi, viongozi safi, wanasiasa safi. Ni lazima jamii hiyo epukane na hayo. Kama jamii inakumbatia vitu hivi, hiyo jamii imekwisha kufa. Amwatun ghairu ahya.
Hiyo jamii imeshakufa. Na hii vitu tumevikumbatia vitu hivi, hii vitu havipasi kuendelea navyo katika mwaka huu. Huu ni mwaka mwingine, hadha alalam akhar, ni ulimwengu wa kutoka. Afrika itoke katika utumwa wa njaa, itoke katika tabia ambazo sizo, irudi katika nafasi yake. Na hilo inawezekana. Ni nani anatupiga bakora? Ni nani katushikia fimbo sisi tufuate magharibi? Nani? Mano ni sisi wenyewe kusema sasa basi. Ni Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Fa ayuha jundullah usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo ambalo Mungu amelipa neema ambayo haisabiki ni katika eneo la bara la Afrika. Nilisoma makala moja ya mmoja katika wasomi, alikuwa akisema kwamba Afrika ukitizama kana kwamba watu walikuwa wanamwambia Mwenyezi Mungu, hapa weka hiki, hapa weka hiki, hapa weka hiki, hapa weka hiki, hapa weka hivi, kama vile walikuwa wanamwambia Mungu kutokana na neema ambazo zipo. Lakini msiba ambao upo, watu wake wamevaa gunia, hawaoni, wana macho hawaoni, wana masikio hawaoni kama wana neema. Uislamu, Afrika ndiyo bara ambalo limekaliwa na mitume ya Mungu, na sehemu ambayo imekaliwa mitume ya Mungu panakuwa na neema. Ala, Nabii Ibrahim aliombea Maka, Allahumma ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat. Aliombea watu wa Maka wasiwe na njaa. Njaa ni adui. Haiwezekani unakwenda akhera unaiacha jamii yako kwenye njaa, ni hasara hiyo. Nabii Ibrahimu aliombea watu wa Maka neema. Sasa na Afrika nayo imeombewa. Nani kaiombea? Mtume mwenyewe. Vipi? Masahaba walikaa wapi Afrika? Katika ile mapambano ya tauhidi, Mtume Mwenyezi Mungu alimwelekeza enda Afrika. Masahaba waliishi Afrika, Habasha. Masahaba wakakaa na dua ziliombwa pale, neema hiyo. Lakini wakaja tena masahaba baada ya Afrika Madina, wakarudi tena Habasha. Twende eneo jingine, weka Mtume Afrika hiyo. Masri wamekaa mitume. Nabii Musa ameishi pale, amezaliwa pale. Mtume Yusuf kaishi pale, mzee Yaqub ameishi pale, na watu wake wameishi pale. Hadha balad, hii ni bara green, ever green, ni tunu ya dunia hii. Amkeni nye, amkeni, acheni kudanganywa kuambiwa ni bara la maskini. Hapana Waislamu, neema hii tunazo. Ukenda maeneo mengine, Moroko ina eneo kubwa lake kubwa, lakini eneo si rafiki la kilimo. Lakini Moroko anashindana kuuza vyakula katika soko la dunia. Ajabu, si matunda yetu yanaharibika hapa. Ukienda kule kiwanda cha bahari sasa nyingine watu wanaoza mahindi yanaharibika, matunda ila matata. Subhanallah, haya mambo yafike mwishoni.
na mwisho wake ni huu. Tufike sehemu tutumie neema zetu ili tusiendelee na unyonge huu. Alikuja mtu mmoja katika msikiti huu wakati tunaujenga, ametoka Uturuki, akasema nchi yenu ina neema hii. Hodhara alisema hapa na akaniachia euro 50 kwa ajili ya ujenzi hapa. Amekuja kutoka Ujerumani, kafika hapa tu akasema mna neema nyinyi. Lakini wapi, mtu anakuja siku moja tu macho yake anaona, hajaenda Rufiji, hajaenda huko akaangalia ekolojia, hajaenda kwenye mbuga za nyama, akapita huko anasema. Halafu mtu anakuja kusema maneno ambayo sio. Waislamu, tutumie rasilimali zetu ili na sisi tushindane katika ushindani uliokuwa na kheri. Waislamu, naimaliza hutuba hii katika kutumia maeneo mengine. Kuna rasilimali hatujazitumia, na rasilimali hizo nyingine siko tena kwenye dhahabu, almasi, petrol, nishakuelezeni. Ardhi nishakuelezeni. Kama mtu utakosa ardhi, shauri yako. Tanzania na ardhi ni neema. Kuna rasilimali hatujaitumia nayo. Na nini? Rasilimali ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini wacha Mungu, maana lazima niweke hii. Viongozi wa dini wacha Mungu. Maana mtu anaweza kadau akasema mbona viongozi wa dini waonekana waovu na nini, la, wako wacha Mungu, muttaqun. Hao wakitumika vizuri ni rasilimali ya kuleta mabadiliko ya haraka. Wakitumika vizuri hawa wana uwezo kuibadili dunia kwa muda mfupi, lakini hatumiki tukiwatumia hawa. Kwa nini viongozi wa dini wana ushawishi gani? Wana nguvu gani? Hawa na Mungu, hawa ni wacha Mungu, hawa watu wa Mungu, ibadullah. Hawa ni watu ambao wakisema, wakimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Mungu anasema labbaika. Wako watu katika ulimwengu wakimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ya Allah, ya Allah. Ndio alosema Yunus, alisema maneno haya katika tumbo la chewa, alisema maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna la. On the spot. Wako watu katika ulimwengu. Mwamba mwingine ambaye ana sauti ya kusikia Mwenyezi Mungu, Nabii Nuh akasema anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba samai bimai munhamir. Dunia iliangamizwa kwa maneno haya. Hawa watu bado tunao. Ameficha Mwenyezi Mungu watu wake hawa. Tuwatumie rasilimali hii. Hawa wana nguvu, hawa wanasikizwa Mwenyezi Mungu. Lakini hawa ndio ni watu, hawa watu wote mnaona ulimwenguni wako chini ya viongozi wa dini, wana ushawishi. Hawa viongozi wa dini wana ushawishi na watu. Waislamu, na kuonyesheni watu hawa ndio wanawafahamu watu, wanaofahamu, wanamfahamu mwanadamu huyu kaharibika, atengenezwe vipi, si wengine kiongozi wa dini. Wanamfahamu mwanadamu. Walaysa linsanu jasad wa innama linsanu roh, mwanadamu sio mwili, ni roho yake. Anachukuliwa mtu anaenda kwenye tabligh miezi 6, saa miezi mingapi, anarudi amekuwa kawi. Wanajua kucheza na moyo mwanadamu. Tuwatumie hawa, sio tuje tueleze CV zao baada ya kufa. Tuwatumie hawa, tunaishi nao hawa viongozi wa dini, wana nguvu hawa. Ndio Waislamu. Kuna mwamba mmoja Masri aliota ndoto, ndoto ikamshughulisha, akawa hafahamu. Akaleta jopo lake la mawaziri, jamani, kuna moja mbili tatu, sifahamu mimi. Na wao wakashindwa. Akatokea mmoja wao alikuwa mfungwa, akasema yuko mwamba mmoja yuko jela, amefungwa kwa ajili ya kufanya zinaa, kukataa zinaa, amefungwa kwa kukataa kunini kuzini. Maana kuna wengine zinaa anainunua, Alikataa. Akaitwa Yusuf, alipoelezwa tukamwambia hiyo ni njaa hiyo, akatoa maelekezo, akaiondoa Masri na sehemu nyingine ya dunia njaa. Tunao wataalamu hawa na uwezo, tuwatumie hawa na uwezo, wanaona tusioyaona, hawaoni kwa macho ya kawaida, wana uwezo, wana maono, tuwatumie hawa. Na huyu mfalme baada ya kujua kwamba huyu mtu muhimu, akaamua kukaa naye karibu, akamleta karibu. Unakaa mbali kiongozi, unakaa mbali na kiongozi na dini, kiongozi wa dini hakai mbali mtu na kiongozi wa dini isipokuwa aliyetia ujingani akili yake. Ukimwona mtu anajitenga na kiongozi wa dini, hamtaki, anamkimbia, huyu kaweka mbali akili yake, mata kabla wakati, ameshakufa huyu. Utajitenga vipi? Kiongozi wa dini utajitenga vipi? Ukitaka kuoa anaitwa kiongozi wa dini kuhakiki usahihi wa ndoa. Hawezi mtu akaja hivi hivi ajue kitu akaja kuozesha hivi hivi. Tuliozesha ndoa moja karibuni sehemu, baba mtu kamtelekeza mtoto muda mrefu toka huko kichanga. Sasa tunakwenda pale, anayehusika ni baba, hata kama hakuleta huduma, hatukujua kabisa hayupo, tukahangaika hangaika, mwisho tukaiangalia sheria, tukatafuta wasomi, akasema huyu aozeshwe, si mtoto nje ya ndoa, lakini sasa kwa sababu baba hakuonekana, amekusha aozeshwe huyo. Hii ni vitu vya kitaalamu, sio kila mtu ana uwezo wa kumudu mambo ya kisheria. Kuna watu wake. Waislamu, viongozi wa dini, likipatikana tatizo wao wanakwenda. Viongozi wa dini wana uwezo wa kupambana na majini. Viongozi wa dini wana uwezo wa kupambana na uchawi. Watumieni hao, na Mungu ndio anatumia viongozi wa dini. Nitakuonyesha mifano michache tumalize hotuba yetu. Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kuondosha shirki Iraki, alimtumia nani? Mwamba mmoja huyu Nabii Ibrahim, akampeleka pale, akamwambia hapa kuna moja mbili tatu, nataka umalize. Akapambana mambo huu, akapambana na shirki. Shirki imetawala katika maisha yetu, tuwatumie hawa katika nchi ya Masri, Afrika hiyo, palikuwa kuna mwamba mmoja anaitangazia yeye ndio Mungu. Akaletewa mtu akaambia utamlea na huyu ndio atakutoa katika madaraka. Ni nani? Nabii Allah Musa. Akapambana naye na akamtoa, ikawa ndio sababu ya kuangamia. Lakini vile vile Nabii Allah Musa alipambana na uchawi, lakini huyu Musa ndio aliwatoa Bani Israili kutoka utumwani. Ndio Islam, mwamba mwingine wa dunia alokuja kuitoa dunia katika ujahili na ujinga, maana Rasulillah tibbil qulubi wa dawaiha. Maka ilikuwa mtu akizaa mtoto wa kike, dhalla wajhu muswaddan, uso wake unabadilika. Naona nitasema nini mimi kwenye kahawa, shaidika mimi. Akaja mtume ambaye ana sifa zote, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmuminina raufu rahim. Alibadili Maka wal alam kwa muda mchache. Sasa viongozi wa dini tunao, kwa hiyo tunashindwa kuwatumia wakamaliza matatizo ambayo yapo katika ulimwengu huu. Waislamu, kwa nini tunashindwa kuwatumia watu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kumaliza ugomvi uliokuwa muda mrefu kati ya makabila mawili ambao wana udugu, Al-Ausi wal Khazraj, akamaliza tatizo hili. Ndio Islam, kuna watu wanaomba wanasikitika, ndugu zetu wa Palestine wanauawa, wanadhulumiwa.
Marekani anapeleka ndege za kuwapa hawa wauaji. Ila mata, ila mata, ila mata. Marekani nani katika ulimwengu? Ndio aliumba mbingu, ardhi muqaddasa. Waislamu, ndugu zetu DRC wana utajiri mkubwa, wanauawa, wanaangamizwa na wanajua kwa maslahi ya watu pale. Mpaka lini DRC watakuwa hawajui raha? Wanaumia katika neema zilizokuwa nazo. Ila mata, ila mata. Ndugu Waislamu, kila mtu masuhulia kwa Mwenyezi Mungu. Tufike sehemu tuwatumie viongozi wa dini. Viongozi wa dini hawa, akipigwa mtu na jini, kiongozi wa dini anajua afanye vipi. Kiongozi wa dini ndio mwenye kuhakiki mtu ameshakufa. Kiongozi wa dini ndio mwenye waliotisha mizigo ya migogoro ya ndoa. Ulizeni BAKWATA, mtasikia taarifa hizi. Viongozi wa dini ndio wenye kukosha maiti. Viongozi wa dini ndio wenye kuingia ndani ya makaburi. Tutajitenga vipi na watu hawa? Hawa wanasei hawa. Ndio Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwaka huu na neema, na dalili zipo kwamba neema katika mwaka huu ni mwaka wa neema. Lakini naifanyia majumuisho hotuba yangu hii na kueleza, tumeelezana katika hotuba ya kwanza, tutumie watu wetu. Si vizuri vijana wetu hawa tukaona wanavuta unga, wanakula madawa kulevya. Hii rasilimali hii, hii rasilimali hii, hii rasilimali hii, si vizuri kuona kusikia tena baada ya hotuba hii kusikia watu wanahangaika, wanatoka katika maji yao, wanavuka bahari, wanaenda kuangamia. Si vizuri kuona vijana wetu wanaenda kudanga. Si vizuri. Ataelezwa mtu siku ya Kiyama kwa nini alikuwa na nafasi karuhusu mambo haya. Ndio Waislamu, kullukum rai wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Utaulizwa siku ya Kiyama. Tubadili mwelekeo wetu. Ulimwengu unahitaji msaada. Hii ardhi yenyewe inahitaji kulimwa hii. Kwa nini tusitumie ardhi yetu kuondosha watu wetu katika tabu? Kwa nini tunahangaika sisi? Mwenyezi Mungu ametupa kila neema. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhibani. Wal ardha wadaaha lil anam, na ardhi ameweka kwa ajili ya wanadamu. Ardhi hii ndio Islam, muda wa kudanganywa umekwisha, muda wa kutiana ujinga katika kichwa umekwisha. Tutumie rasilimali zetu alizotupa Mwenyezi Mungu ili watu wetu mwakani baada ya Ramadhani ikifika tuone neema ipo. Lakini ikifika manasikul haji, wakati wa hija, waonekane watu wameenda Makkah al-Mukarrama na uwezo wa kwenda Maka upo, hatujaamua kutumia rasilimali zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Tuombe hutuba hii ifanye kazi na mtu aondokane na fikra ambazo si za kweli kwamba yeye ni maskini. Yeye ni tajiri, lakini bado akili yake haijafunguliwa, na msikiti bado na uwazi wa kuifungua akili yako wewe, kukwambia unatakiwa ufanye.
حبا تبسموا، خيرا تكلموا، وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا. هو المعلم، صلوا وسلموا على محمد.